Standard ambayo Simba na Yanga wameweka.
Lakini mimi hapa sifikirii kwenye upande wa klabu bingwa shirikisho kwanza.
Ndio maana nimesema kipaumbele cha standard ya Simba na Yanga ni kushinda kila kilichopo mbele yao ambacho wao wamo humo ndani.
Sahihi.
Kitakachokwenda kutokea kama wakishinda ama ikiwa tofauti. Ukija kwa upande wa Simba kwa msimu uliomalizika na aina ya timu waliokuwa nayo, msimu wa juzi ama msimu wa mwaka juzi walitoka kumaliza nafasi ya tatu, pointi 69, 68 nyuma ya Yanga na Azam. Ukitazama gepo ambalo wenzake walimwacha, lakini pia ukitazama namna ambavyo timu zao zilivyokuwa, ulikuwa unaona kabisa ana changamoto kubwa kwanza ya kubiti hizi timu mbili kujaribu kufika kwenye ubora. Ndio maana msimu ulivyoanza zaidi ya wachezaji 15 walisajiliwa kwenye kikosi cha Simba, tena wakiwa na benchi jipya la ufundi. Kwa kuanzia hapo tu unaona kwamba yupo katika mlengo wa kutengeneza msingi wa timu yake. Chochote ambacho kitakwenda kutokea huko mbele inawezekana kikawa ni positive ama kikaenda tofauti, kwa sababu kuna kundi
Kikaenda chanya ama kikawa hasi.
kubwa limesajiliwa, benchi la ufundi ni jipya.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea ni muda gani wachezaji wanaweza kuadapt kile kitu ambacho kinatoka kwenye benchi la ufundi kwenda kwao. Ilivyo bahati kwao, ilianza kwa gia juu sana. Utakumbuka walishinda michezo mingi sana mwanzoni, namna gani walipambana.
Simba.
Yes, walipambana kwenye mechi za kimataifa, hatua za mwanzo, wakaingia makundi mpaka wamefika fainali. Inawezekana kwa status ya Simba kushinda, yani ukitoa kombe la shirikisho, ligi ya ndani na mashindano mengine ambayo yamo ndani, ni standard yake. Yani ni standard yake yeye kwamba kwa vitu vya ndani ni lazima niwe na medali ya ushindi. Ukija kwenye kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa, unakuja unagundua kuna vitu ambavyo bado step inatakiwa kwenda zaidi na zaidi ya hiki ambacho wako nacho.